Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Arusha. Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita leo Novemba 3 imeahirishwa hadi kesho kwa kuwa Sabaya ni mgonjwa. Katika mahakama ya hakimu kazi Arusha jana, shauri la Sabaya lilipangwa kuendelea kusikilizwa leo, ambapo shahidi wa upande wa jamhuri ambaye ni ofisa wa tehama wa benki ya CRDB kanda ya kaskazini Geoffrey Ninko alisema aendelee kutoa ushahidi. Dar es Salaam. Kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeahirishwa baada ya shahidi wa jamhuri kushindwa kufika mahakamani kwa madai ya tatizo la kiafya. Hayo yamebainishwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando mbele ya Jaji Joachim Tiganga wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kuendelea na shahidi wa sita wa upande wa jamhuri. Dodoma. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imepanga kukamilisha jengo la ghorofa 9 ndani ya miezi 24 ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua watumishi 400 kwa awamu ya kwanza. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Daktari Dorothy Gwajima wakati wa hafla ya kutia saini mkataba ujenzi wa eneo la ujenzi katika eneo la Mtumba, mji wa serikali. Kagera. Jumla ya wahamiaji haramu 1152 wamekamatwa na idara ya uhamiaji mkoani Kagera katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Agosti hadi Oktoba mwaka huu baada ya kubainika kuingia kinyemela katika maeneo mbalimbali mkoani Kagera. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya namna gani idara hiyo inakabiliana na tatizo la watu wasio raia kuingia hapa nchini bila kufuata utaratibu, mkuu wa uhamiaji mkoa wa Kagera Thomas Fusi amesema kuwa wahamiaji 1133 wamerejeshwa nchini mwao na wengine 9 wamefikishwa mahakamani. Mtwara. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mtwara imeanzisha kampeni ya kuhamasisha watendaji wa halmashauri kuchukua hatua stahiki kuzuia rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Kampeni hiyo yenye kauli mbiu wajibika, chukua hatua stahiki kuzuia rushwa imelenga kutoa elimu kwa madiwani, kamati za uongozi za halmashauri pamoja na kamati zote zinazohusika katika miradi ya maendeleo kwa wananchi. Katika habari za kimataifa tuiangazie Marekani. Taifa la Marekani limeidhinisha chanjo dhidi ya COVID-19 ya Pfizer au BioNTech kwa watoto walio na umri wa miaka 5 hadi 11, ikielezwa wataalamu wamebaini na ufanisi wa 91% katika kuzuia ugonjwa huo kwa watoto. Kwa mujibu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC, Marekani imerekodi maambukizi takribani milioni 1.8 ya virusi vya korona kwa watoto walio na miaka 5 hadi 11, japokuwa idadi ya waliopoteza maisha ni ndogo. Tayari wenye miaka 12 na zaidi wameruhusiwa kupata chanjo ya Pfizer, na wataalamu wamekuwa wakisisitiza kuchanja vijana ni muhimu ili maisha yarejee kama awali. Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Kwa habari nyingine usiache kusikiliza saa 12:30 jioni. Mimi ni Isabella Malamsha.
87.5 Kili FM.
Present.